Mwana HAS-BILLION kwa kila ambaye amepata nafasi ya kuweza kuitazama show ambayo DIAMONDPLATNUMZ ameifanya SUDANI ya KUSINI. Hakika ni moja kati ya historia kubwa sana ambayo imeandikwa kwa siku ya jana, na of course pia tulikusogezea video ambayo inafuatana na hii ambayo unaitazama right now, ikionyesha namna ambavyo watu waliweza kuitikia ile show, lakini pia namna ambavyo baadhi ya watu waliweza kumiminika na kuweza kujumuika na kile ambacho DIAMONDPLATNUMZ alikuwa anakifanya. Sasa nikwambie tu ya kwamba nipo tayari kukujuza matukio yote makubwa zaidi ambayo yalifanyika wakati DIAMONDPLATNUMZ ana perform kule, lakini pia nadhani kama video ambavyo inajieleza yenyewe, mnaweza mkawa mnaona namna ambavyo watu walikusanyika, idadi ya watu mpaka wengine wakakaa juu ya makenchi, lakini pia kamera itazungushwa, utatazama namna ambavyo watu walikuwa wamefurika uwanja mzima pale ambapo alikuwa yeye ameenda kwa ajili ya kufanya the big show. Lakini pia nikusisitize utambue jambo moja tu, hii ni show ambayo inamuonesha akiwa kwenye uwanja mkubwa ambao tayari alikuwa amealikwa na watu wameandaliwa kwa ajili ya kwenda pale. Yaani kama inavyokuwaga Dar es Salaam, iwapo kama performance inafanyika katika uwanja wa Mkapa, basi ni lazima kutakuwa kuna pre-party zingine ambazo zinafanyika kwenye kumbi mbalimbali. Na video ambayo mmeitazama kabla ya hii video ilikuwa inamuonesha namna ambavyo alikuwa anajumuika na baadhi ya watu kwenye kumbi kadhaa ambazo zinapatikana kule kule SUDANI ya KUSINI. Hebu tazama hapa. Hey, kama ambavyo umejionea kuna baadhi ya sehemu unaona kabisa alikuwa anajitahidi kuzungusha mkono kama ambavyo tumezoea namna ambavyo anawaimbishaga wa Tanzania, especially wale ambao wanapatikana kuanzia Dar es Salaam na mikoa mingine pia. Huwa unasikia mara nyingi, hebu nyanyua mikono juu, alafu anakuambia kushoto aidha kulia. Inakuwaga ni misemo kadhaa ambayo amekuwa akitumia mara nyingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anajumuika na mashabiki zake. Sasa ndio kitu ambacho pia alikuwa anakifanya kule, lakini kulingana na idadi kubwa ya watu ilikuwa inafikia hatua sometimes anashindwa kufanya vile ambavyo yeye alikuwa anataka. Na sio kwamba eti walikuwa hawarespondi, no, bali watu walikuwa ni wengi kiasi kwamba kujiachia vile ambavyo alikuwa anataka pia ilikuwa inakuwa ni jambo gumu kidogo. Lakini pia nimepata time ya kuweza kuhakikisha kwamba unalitazama na hili. Hebu tazama hapa namna ambavyo watu walikusanyana.
Let me see your hands in there if you're ready for money.
Nina uhakika hapo hatuhitaji kukusimulia kile ambacho kilikuwa kinafanyika. Idadi ya watu ilikuwa ni kubwa, of course pia namna ambavyo watu walijazana kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vile ambavyo alikuwa anatamani iwe, ni moja kati ya mambo makubwa zaidi ambayo alikuwa amejitokeza pale. Na of course kwa upande wangu mimi nimepata time ya kuweza kuitazama, nikagundua SUDANI ya KUSINI ni sehemu mojawapo pia sehemu ya Afrika ambayo imejaliwa kuwa na mashabiki wengi ambao wanafuatilia mziki wa Chibu. Lakini pia sio tu wale ambao wanafuatilia, bali ana wale ambao tunawaitaga real hard fans and die fans, wanasemaga hivyo, mashabiki ambao wanajitoa na wako tayari kupambana kwa ajili ya yule ambaye wao wanakuwa wanaamini kwamba ni msanii wao pekee anayekuwa anawapatia hela. Lakini pia nilipata time ya kuweza kutazama namna ambavyo alikuwa ana perform wimbo mpya bado sana ambao Lava Lava pamoja na DIAMONDPLATNUMZ wameweza kuachia, na kwa sasa hivi nchini Tanzania siri bado unashika number 1 on trending kama sehemu ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri kuliko kawaida. Sasa pia nimepata time ya kuweza kutazama hiyo, lakini pia nimesikiliza akiwa anaimba Yope, nikasikiliza namna ambavyo alikuwa anaimba nyimbo zake mpya mpya. Shusha pia ilikuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo zimetumika na all the way kutokea SUDANI ya KUSINI. Mimi wacha nikuachie hii show nzima uitazame mwanzo hadi mwisho.
Let me see your hands in there if you're ready for money. I take it to the left and to the right. Fast right. Guys, can you fix the sound?
Let me see your hands in there if you're ready for money. I take it to the left and to the right. First life.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,